Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbinza.
Ehe. Ehe.
Kuna mtendaji aliyenifanyia ulemavu, alinipiga hedi na jino likatoka.
Mtendaji.
Mtendaji wamemhamishia Kisesa, alikuwa Magwaba stendi, wamemhamishia Kisesa.
Ah.
Naomba mimi jino langu anilipe, maana hata waifu saizi ana mguu wa kuondoka kabisa, yani wamenifanyia ulemavu.
Ah, ya.
Alinipiga ule wala wawa nolokoseka nadoseka ke yaha ule wala tulime lino linga kete.
Ah. Nalibona. Nokoyombo letu mena ule bisamino.
Bakamwenja bakamwenja bonsamya bontwala Kisesa none nalolo mpaka lino lyane alilipe.
Ah. Peter,
Na naomba niwekewe jino ambalo la bandia, ingawaje wamemhamisha Kisesa, naitwa Ismaili.
wamemhamishia wapi?
Inawezekana hata hapa yupo, maana anakuwaga ni mshibeshibe.
Eh?
Mshibeshibe yeye anakuwaga hata hapa anaweza kuwepo. Unaomba kumuomba, yupo tu hata hapa sasa hivi yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ismaili. Akanitolea ino, akanitola,
Sasa na wewe ukazunya kinempa kakutula ntu.
alininyang'anya muhuri.
Ah.
Nilipoenda kudai muhuri wangu nitwa na hedi.
Ah.
Nalola mpaka lolo lino lyane.
Sawa, ngoja na Nchobe.
Mheshimiwa, mheshimiwa na mkukubali mno.
Kuna mkuu wa wilaya hapa jamani? Eh? Ah. Sasa chukua jina alafu ulikuwa namala zoko no. Tomalaka. Tutashughulikia upate jino ili mkeo asikukimbie.
Mwanamke anataka kukimbia.
Haina shida baba. Uliripoti polisi lakini? Kwa hiyo na PSV, si ndio?
Kila kitu ninacho.
Ah, basi ndio tabu.
Kila kitu ninacho kabisa, niliripoti polisi.
Sasa usiongee sana watu wakaona hilo jino limeng'oka.
Sawa sawa.
Ndio tabu hapa Baraka. Haya. Huyu hapo. Mpelekee tu microphone.
Nimekuja hapa kukuomba baba, nimeibiwa ng'ombe zangu hapo nyumbani, ng'ombe 9 na gunia moja la mchele, nimeibiwa na watu wale,
Yaani wameiba ng'ombe, wakaiba, yaani wameiba nyama ili wakapika mchele.
sijui wenyewe mimi
Ah. Ehe.
waliiba ng'ombe zangu 9, madume 7 na za kike 2, wakazichukua wakaenda nazo na gunia.
Ulitoa taarifa polisi?
Nilitoa polisi, kituo cha polisi Maswa, mpaka na mkuu wa wilaya anajua hilo swala.
Kituo gani? Wa Maswa. Haya, usiendelee. Mkuu wa wilaya Maswa yuko wapi? Tumalizane biashara hapa hapa. Mkuu wa wilaya Maswa yuko wapi? Mheshimiwa DC. Ah, katoweka. Ah, kwa hiyo kesi iko mahakamani.
Ndiyo, kesi iko mahakamani.
Mama, tunasikia kesi iko wapi? Una taarifa hizo?
Mahakamani
Aya, mpe microphone.
mwizi alichukua kwa nguvu.
Ah, we belo mpaka gete tu. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwamba mwizi alifanyaje?
Alikuja tu akachukua hapo ng'ombe nyumbani kwangu.
Sawa, mkuu wa mkoa anasema mlifanya kikao na ndugu zako na ikabainika kwamba kweli ameiba na akatakiwa kulipa ng'ombe 9. Baada ya kushindwa kulipa ng'ombe 9, serikali imeamua kumpeleka mahakamani aliyekuibia ng'ombe. Swali langu kwako, huna imani ya kwamba ameshindwa kulipa ng'ombe 9, serikali inatudanganya?
Sina imani kwamba atawalipa hao ng'ombe, maana tangia mwaka jana.
Sina swali, twende taratibu. Yaani wewe ni mara 10 nibaki na wewe mpaka tupate majibu. Sina haraka kwenda kokote mpaka tupate nini? Mimi nimeletwa kutafuta nini? Siwezi kuwa msemaji asiyekuwa na majibu. Ukiwa msemaji afu na majibu si muongo tu sasa. Kwa hiyo tena taratibu tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema anakufahamu na kesi yako anaifahamu, na mlifanya kikao na yule mwizi akatakiwa alipe hizo ng'ombe 9. Mwizi kakosa kulipa hizo ng'ombe 9. Wameamua kumpeleka mahakamani. Swali, una taarifa ya kwamba amepelekwa mahakamani?
Ninayo.
La pili, huna imani ya kwamba kupelekwa mahakamani ni njia ya kukukwepa kukulipa ng'ombe 9?
Ndiyo.
Usijibu kutokana na sauti za nyuma. Wakina baba achana nao. Kwa kushawishi ukaingia kwenye majaribu. Wewe moyo wako una imani?
Sina imani ya kwamba atanilipa.
Mtu yoyote aliyeiba akipelekwa mahakamani, sisi chama tunaiamini mahakama, tunaiachia mahakama ichukue nini mkondo wake. Lakini ombi naweza kumwomba mkuu wa mkoa, yawezekana wewe kwa hali ulionayo kesi ikaendelea mahakamani hata ujui, ukajikuta na hukumu imetoka hata ufanye nini.
Nsielewe.
Kwa hiyo mimi namwagiza mkuu wa mkoa akusimamie kama dada yake ili upate nini?
Nipate haki.
Umeibiwa ng'ombe zako na ni haki yako, na chama kingetamani kuona haki na tawala, na serikali ina wajibu wa kutoa nini? Haki. Kwa hiyo mkuu wa mkoa achukua namba yake ya simu, sio kumpigia simu usiku, ufuatilie. Na mimi msaidizi wangu hapo atachukua namba yako, tutakuwa tunafuatilia hiyo kesi, sije kajikuta imeisha, kajamaa kamechomoka, hata huna taarifa. Mkuu wa mkoa akisimama na wewe, nina imani utapata haki yako dadangu, sawa? Pole kwa kuibiwa. Ng'ombe mmoja wewe shilingi ngapi?
Walikuwa wanapata hapa kwa 500,000.
Haya, mimi naomba nikununulie ng'ombe wanne.
Yaani nataka kwa ng'ombe.
Nakupa milioni 2 ukanunue ng'ombe wanne, uanze nao hao, sawa? Wakati tunasubiri ng'ombe wetu wengine.
Na mimi naomba nimuongeze ng'ombe wawili, nampa milioni 1.
Haya. Mwenyekiti wa mkoa anakupa ng'ombe mmoja, wanafika ng'ombe ngapi? 7. Tomale ng'ombe wewe.
Thank you.
Mleki.
Mheshimiwa Mwenezi, huyu mama kesi yake naijua, lakini kwa sababu imeenda mahakamani, ila kwa sababu tayari umeshatoa kwamba tumchangie, mimi nitampa ng'ombe wawili, kwa hiyo ng'ombe 9.
Alafu utaratibu wangu tunatoa hapa hapa.
Sitawaharakisi, hii hapa.
Nitafutie milioni 2 hapa. Kwa Kisaka. Haya, mwenyekiti wa mkoa ameshatoa kwake. Nisogezeo.
Sitaharakisha hata kashika.
Haya, mleki tayari hapa, ng'ombe wake wawili. Mleki yuko wapi? Leta ng'ombe hapa. Mmoja wa nini na koti kubwa hivyo, wawili.